Chachu mojawapo kwanza ya kuandaa vijana, ni chachu mojawapo ya kuweza kutupa mwelekeo mzima wa mwaka huu wa 2020 toka tumeanza kuangalia vipaji vya vijana wamefanya kiasi gani na kuwapambanisha na nchi za jirani, yani kama majaribio kwa ajili ya kuelekea nchini Japan mwaka 2021 na mashindano ya dunia yatakayofanyika mwaka 2021. Kwa hiyo niwaombe wapenzi wa familia ya ngumi, niwaombe wananchi wote wa Tanzania kwa pamoja mje siku ya tarehe 5 mwezi wa 12 ndiyo mashindano yanaanza, na mashindano haya yatamalizika tarehe 9 mwezi wa 12. Tarehe 9 ni siku ya maadhimisho ya kumbukumbu au sherehe za muungano, uhuru wetu wa Tanzania. Kwa hiyo siku ya uhuru sisi tutakuwa tunasherehekea pamoja na mapambano ya klabu bingwa wa mabingwa nchini Tanzania, lakini tukiwa na mwaliko wa nchi za Afrika Mashariki na Kati ikiwemo Zambia, Uganda pamoja na Kenya.
Kwa bahati nzuri mwaka huu tumepata nchi tatu ambazo zitakuja kushiriki mashindano haya. Nchi hizo ni nchi ya Kenya, nchi ya Uganda na nchi ya Zambia, ambao wote wataleta timu zao za taifa ambazo zinajiandaa kwa ajili ya kufuzu kushiriki mashindano ya mwisho ya Olympic ambayo itafanyika nchini Ufaransa. Lakini vile vile wenzetu pia tayari wamepata baadhi ya wachezaji ambao tayari washafuzu kushiriki Olympic na ambao pia watakuja kushiriki katika mashindano hayo ikiwa sehemu ya kuweza kujipima kwenda kushiriki Olympic, na wale wengine ambao bado hawajapata nafasi basi ni sehemu pia nao ya wao kujipima kabla ya kuelekea kushiriki mashindano ya mwisho ya kufuzu Olympic ambayo yatafanyika nchini Ufaransa. Wenzetu kama Zambia wana wachezaji watatu ambao tayari washafuzu ambao watakuja kushiriki pia katika mashindano haya. Kenya wana wachezaji wawili ambao tayari washafuzu kushiriki Olympic, lakini pia Uganda wana mchezaji mmoja ambaye tayari wamefuzu kushiriki mashindano ya Olympic. Na sisi Tanzania bado hatujapata nafasi ya kushiriki, hatujapata ufuzu tayari, lakini tuna nafasi ya mwisho kwenda kushiriki mashindano hayo yatafanyika nchini Ufaransa ili kuweza kupata nafasi ya kushiriki Olympic ya Tokyo 2020 ambayo itafanyika mwaka 2021 katika mji wa Tokyo, Japan. Kiukubwa tutashirikisha timu yetu pia ya taifa, lakini pia tutashirikisha wachezaji wote ambao wamepata medali katika mashindano makubwa yaliyoandaliwa na shirikisho katika mwaka huu 2020. Kwa hiyo ni mashindano ya mabingwa, ni wale medalist tu ndio wenye vigezo kuweza kushiriki, waliopata medali za shaba na fedha na pamoja na dhahabu katika mashindano tuliyoandaa shirikisho katika mwezi wa 8, mashindano ya ubingwa wazi wa taifa yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, lakini pia wale waliopata medali katika mashindano ya klabu bingwa taifa yaliyofanyika mwezi wa 9 katika mji wa Babati mkoani Manyara. Kwa ujumla, wachezaji wetu wako katika mazingira mazuri, vilabu vinajiandaa kwa kasi kubwa sana, mazoezi mazito kwa ajili ya kushiriki mashindano haya ya kimataifa na ambayo yatakuwa kipimo chao kikubwa, lakini pia ndio itatumika katika kuweza kuchagua wachezaji wa mwisho, final selection ya timu ya taifa. Kuna wachezaji wa timu ya taifa, lakini pia kuna wengine bado hawajaitwa timu ya taifa, lakini katika kupitia mashindano haya uwezo utaonesha hali ya juu ndio utaweza kuwapatia vigezo au kuweza kuchaguliwa ile cream ya mwisho ambayo itakuwa kwenye timu ya taifa ambayo itashiriki mashindano mbalimbali tutatarajia kushiriki mwakani, ikiwepo mashindano ya kufuzu kushiriki Olympic, lakini pia mashindano ya ubingwa wa dunia yatafanyika mwezi wa 3 katika mji wa Belgrade nchini Serbia.